Sometimes I wish I can be a man for a day ama a man for a month. Nipewe tu opportunity ya kukatia mademu. Juu wanaume maswali mnauliza watu hapa nje. Unataka kujua mtu, unataka kumjua kwa undani. But unapitia tu bali, like unataka kujua mtu kama ako married. Badala ya umuulize "Are you married?", unaanza kumuuliza "Nikikutext usiku itaku affect?" Sasa what kind of a question is that? Me and you tunajua unataka kuniuliza if I'm single, married or what. But wewe unapitia tu bali. Mimi hufind hiyo kitu. I find those people au wanaume wenye wanauliza hivyo because there are so many. I find them very weak. Because mwanaume ni mtu anafaa kukua ni mtu ameumbwa akiaccept rejection. Hmm? Kwani what is the worst that can happen ukiuliza huyo mtu "Are you married?" Akujibu yes or no. Ni nini? Na kama amejibu yes, una cut communication. What is the big deal? Sasa mnarefusha story. Ah, ah. What is your problem? Mi naweza taka tu kukua mwanaume for a day, for a month. Hmm? And even if I don't want to marry you, I just want to smash you. I am going to ask you the right questions. Hmm? Hakuna mwanaume anakuturn on kabisa ni yule mwanaume anauliza the right questions, the direct questions, si ya watu wa kupita. Mtu anakuomba namba, unampea, anaangalia profile yako, anaona wewe na mtoto wako. Kuna mtu ashainiuliza, hata sikuniuliza, ana comment tu hapo ati hiyo photo haiko complete. So anataka mimi nianze kumwambia baba yake ni yeye alikuwa anapiga hiyo picha. Hmm? Unataka nianze kuji-explain. See, you just ask. Ask. Where is the father of that kid? Ama you have a child, that's your child. Nikwambia yes or no. Kwani what is the big deal? Ah, ah. I need this opportunity for a day. Hmm? Muko na maneno.